Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, sehemu pekee ambayo utaweza kujipatia taarifa zote za kimichezo ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani, hususan katika anga zima la kimichezo. Sehemu pekee pa kuweza kupata taarifa zetu ni hapa hapa ndani ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kuanzia hapo utakapokuwa umeweza kufanya hivyo, utakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu, kwa sababu utakuwa unaweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni haki yako kuweza kuzipata, cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo ili kuendelea kuweza kuhabarika na taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Maoni yako ni muhimu kabisa, niachie hapo katika upande wa comment, nami nitakuja kuweza kuyapitia pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kama kawaida yetu kwenye upande wa comment. Unafahamu pindi ambapo ukiweka maoni yako na kuja kuweza kuyapitia. Bana, sasa hivi ni kipindi cha usajili na unafahamu ya kwamba taarifa ni nyingi kuhusiana na masuala mazima ya usajili wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na unafahamu ya kwamba sasa hivi klabu ya Young African imekuwepo na tetesi juu ya kufungiwa usajili, na lakini bado wanaendelea kusajili. Sasa Ally Kamwe ameweza kufunguka mapema kabisa juu ya usajili wa klabu ya Young African kwa msimu huu umekaaje, unaona bana, na ni vipi? Ni kweli klabu ya Young African haitoweza kuruhusiwa kuweza kusajili? Sasa ndio kitu ambacho kinachozungumzika kwa sasa juu ya klabu ya Young African kuhusu kusajili. Sasa Ally Kamwe ameweza kufunguka juu ya madeni ambayo klabu ya Young African inadaiwa. Inaandika kwamba hakuna deni wala kesi yoyote ambayo iko FIFA kuhusu madai. Yanga ilishafanya kulipa madeni yake yote. Mpaka kufikia jana tulishafanya clearance ya madeni yote 100%. Mamadou Doumbia na Lazarus Kambole tulishawalipa. Kuhusu Okra na wachezaji wengine tutaanza kutoa taarifa zao kulingana na ripoti ya mwalimu kuanzia Julai 1, 2024. Julai 1 pia tutaanza kuwatangaza wachezaji tuliowasajili. Tumechelewa kuwatangaza kwa sababu wachezaji hao huko walikotoka vilabu vyao vinachelewa kuwapa ITC. Mpaka muda huu tunapoongea hapa, klabu yetu ya Yanga haidaiwi na mchezaji yoyote yule. Wakati taarifa hiyo ya kufungiwa inatolewa, tayari tulishakamilisha malipo na muda wowote taarifa kutoka FIFA itatoka ili tuanze kutangaza wanaoondoka na wachezaji wakubwa wanaoingia. Usajili ambao utaufanya Yanga msimu huu, kuna watu watalia machozi, yatajaa kwenye ndoo halafu watayaoga wao wenyewe. Unaona bana. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo, lakini inavyoelezwa ni kwamba dili lile la Clatous Chota Chama bado lipo vile vile. Ameandika Ally Kamwe pia anasema kwamba aliweza kumpongeza happy birthday software ya football Clatous Chota Chama, kocha wako wa timu Job na kusubiri Morogoro, wananchi wafurahi. Unaona bana, afisa habari wa Yanga aliweza kuandika hivyo. Sasa ikaleta maswali mengi. Je, Chama bado yupo katika mipango ya klabu ya Young African juu ya hiki ambako kinachoendelea sasa? Ndio mambo yanavyozidi, lakini ubingwa wa nne unakuja. Kubaki kwa Aziz Ki na Gamondi katika kikosi cha Yanga ni ishara kuwa Yanga wanataka kuchukua ubingwa wa nne mfululizo. Hiyo ni kauli ya mchambuzi Edgar Kibwana kutoka pale Clouds FM. Lakini taarifa nyingine ni Gamondi amtaki Augustine Okrah.
Inavyoelezwa ni rasmi, Augustine Okrah atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga msimu ujao. Baadhi ya viongozi wa Yanga walitaka Okrah abaki, lakini kocha Miguel Gamondi amewaambia kuwa Okrah hayupo kwenye mipango yake. Yanga ichague kati ya Gamondi na Okrah, nani abaki. Okrah amevunjiwa mkataba rasmi, amerejea katika klabu aliyotoka ambao ni Bechimi United. Okrah na wanasheria wake wamesema wataipeleka Yanga FIFA ikiwa hawatawalipa pesa wanazo wadai. Unaona bana, kwa hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mjadala huu mzito kweli kweli juu ya klabu ya Young African na kudaiwa madeni ambayo yanaelezwa kwamba sasa hivi ni kama vile sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi. Lakini ukipitia maoni ya mashabiki, huyu anasema huyu msemaji wa Yanga ni kama vile ajui lolote, yani kila kitu anajifanya anajua. FIFA katoa kwenye mtandao wake Yanga anadaiwa, yeye anakataa. Haya, TFF nao ametangaza Yanga aruhusiwi kusajili, bado anabisha. Kwa hiyo anauliza tumuelewe nani? Unaona bana. Lakini ukirudi katika swala zima la usajili kwa sasa usajili zinasomeka hivi kwamba klabu ya Young African mapema kabisa wameweza kumalizana na Boka na anajipanga kuanza kuja Tanzania. Ni swala la muda tu, Yanga itamtambulisha mlinzi mpya wa kushoto ambaye ni Shadrack Boka aliyetua kwa wananchi akitokea katika klabu ya FC Lupopo ya Congo. Boka ni usajili wa kwanza kukamilishwa na Yanga katika dirisha hili la usajili ambalo lilifunguliwa Juni 15. Nyota huyo anasubiri kusajiliwa kwenye mfumo wa usajili wa FIFA Connect ambao meneja wa habari na wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa tayari klabu hiyo imelipa madai yote yaliyokuwa yamefunguliwa na wachezaji wao wa zamani, na hivyo wakati wote timu itafunguliwa kusajili. Boka tayari ameshapatiwa program maalum ya mazoezi na kocha Miguel Gamondi ambayo anapaswa kuikamilisha kabla ya kujiunga rasmi na Yanga katika pre-season. Kocha amenipigia akanikaribisha kwenye timu yake, ameniambia anataka nikaonyeshe uwezo mkubwa ndani ya Yanga kwa upande wa beki ya kushoto. Ameniambia nijiandae kwa ushindani, kwani ubora wangu ndio utakaonipa nafasi, kwa kuwa wapo wachezaji wazuri pia wanacheza eneo hilo. Akaniambia kuna msaidizi wake atanipigia kunipa programu ya mazoezi kipindi hiki ligi imalizika, na nitatakiwa kuifuata sawa sawa, na kama sitaifuata nitaanza kazi kwa adhabu. Nimefurahi sana, mazungumzo na kocha yamenifanya nijipange vizuri zaidi kwa kuona kuwa anakwenda kufanya kazi na timu yenye kocha mkubwa anayetaka mafanikio, lakini zaidi ananiheshimu kwa kuwasiliana mimi kwanza, alisema Boka sasa mwenyewe huyo, unaona bana, akiweza kuzungumzia hilo. Lakini story kubwa nyingine inayo trend ni kuhusiana na Augustine Okrah kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kuhusiana na swala la Dube, Dube mapema kabisa tu anasubiri ITC yake ambayo inadaiwa kwamba klabu ya Azam ndio imechelewesha kuweza kumpatia mchezaji huyo ITC yake ili aweze kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, kama ambavyo inavyoelezwa kwamba pengine atakuja kuwa moja ya watu wenye msaada mkubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Na unafahamu kwamba Dube kazi yake waga ni kufunga, na ameweza kuwasumbua timu nyingi za ligi kuu ya soka Tanzania bara, na nilivyowahi kukwambia kwamba anavijua viwanja, anajua mazingira, vyakula, kila kitu ambavyo viko hapa Tanzania kwa misimu miwili anavitambua. Ni tofauti na watu kama akina Joseph Guede ambao wamekuja, lazima kidogo wapate muda kuweza kuzoea mazingira. Unazungumzia wachezaji ambao ni wa kigeni ambao wanakuja, lakini kwa upande wa Dube yeye anafahamu hali halisi ya maisha ya Kitanzania na wachezaji wa hapa.